Sasa hivi niambie ndugu yangu.
Bwana vipi? Mmepoteana leo.
Hasa huu ni mpira. Umesikia, huu ni mpira na mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kuna kushinda, si ndio? Tulijipa matumaini na timu yetu na tukajipa matumaini kuhusu hili kundi. Ila sisi tunaojua mpira tulifika mbali, tulisema kabisa kwamba timu nilichambua hii kwamba hii timu misimu miwili nyuma ukirudi ilishai kuanza hatua za awali mpaka inaingia nusu fainali ndio imeenda kufungwa hii timu. Watu wengi hawajui. Imeanza hatua za awali mpaka nusu fainali hajapoteza mechi yoyote ndio inaenda kufungwa misimu miwili nyuma. Hii timu sio kawaida. Ukiangalia hii timu wachezaji wake wote warefu. Yaani inawezekana hii timu kabla ya kusajili mchezaji, ukitoa ubora wa mchezaji pia wanapima futi za mchezaji urefu. Tumezidiwa uwanjani leo, tumecheza chini ya kiwango. Ukiangalia timu yetu imecheza chini ya kiwango. Kwenye ukweli tuongee ukweli. Kwa timu imecheza chini ya kiwango. Hata huyu Mpanzu tuna mashaka naye. Uongozi wa Simba nauomba.
Mna mashaka naye kivipi Elie Mpanzu?
Dede nisikilize. Uongozi wa Simba nauomba ifuatilie, tuunde tume kumwangalia Mpanzu, sio kiwango chake cha kawaida.
Mfanyaje?
Tuunde tume tumwangalie Mpanzu Gravity. Mimi ndio nimempa Mpanzu jina la Mpanzu Revolution of Football in Tanzania. Jina lake mimi nalivua, sioni kiwango chake.
Unalifuta rasmi.
Nalifuta ili jina rasmi kwa sababu sioni. Na yaani iundwe tume, Mpanzu achunguzwe kwa sababu toka mechi, toka usishwe kutakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini.
Na iunde tume.
Toka usishwe Mpanzu anatakiwa na Yanga, kiwango chake kipo chini. Tuna mashaka naye wana Simba. Anakosa magoli ya wazi Mpanzu. Umeelewa vizuri? Mpira anaocheza tuelewe uwanjani, haturudi kwa kocha. Sisi tunaambia tuna kocha, tuna meneja, si ndio? Tuna meneja, wana Simba, viongozi wa Simba. Sisi hatumtaki meneja, tunamtaka kocha she.
Ndio.
Hatumtaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Haiwezekani kocha unapanga kikosi namba 9 wote watatu wapo benchi.
Ndio, ndio.
Tukiwa nyumbani, narudia, tukiwa nyumbani, hapa ni nyumbani, inatakiwa tushambulie.
Ndio. Sema, sema, sema mzee. Sema, sema. Ndio.
Tunaanzisha masteka nje, tafsiri yake tuna defense. Je, tunakuja ku defense tukiwa nyumbani? Je, ugenini tutafanya nini? Hatuhitaji meneja, tunataka nani?
Sema, sema, sema.
Si ndio pira tatu hiyo?
Nisikilize. Hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Narudia, hatutaki meneja, tunataka kocha.
Ndio.
Sisi tunajua kocha kazi yake ni kupanga kikosi. Namba 9 mechi kama hiyo huwezi kuonyesha namba 9 wote benchi. Unataka tubloku, tumefungwa leo haya. Tunaanza ndio kwanza tumefungwa leo tunaanza. Kawaida ya Simba makundi si hatufungwi kwa Mkapa. Hiyo ndio kawaida ya Simba, ndio maana tumesema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa nini watu tufungue sisi? Tunafungwa, inaonyesha kabisa timu inacheza chini ya kiwango. Wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Kila siku sisi tunasifia. Timu Simba tuna quality ya wachezaji. Simba na kikosi bora, matokeo yake tutaongea nini? Ndugu zetu wameshinda huko kwao.
Lakini mmekosa nafasi za wazi.
Ndio maana nakwambia Mpanzu anakosa nafasi za wazi. Mtoto watu Morris Ibrahim anajitahidi kafinya watoto watu 7. Anatoa pasi ya wazi kabisa, Mpanzu anakosa goli la wazi. Huyu Mpanzu ana nini? Achunguzwe. Iundwe tume, Mpanzu achunguzwe. Sio kitu cha kawaida. Sisi kazi yetu kusifia na kukosoa. Mpanzu kiwango chake tulizishwe na kiwango cha Mpanzu. Anatukosti. Mpanzu tumwambie ukweli, anaikosti Simba. Kama hataki kucheza Simba aondoke. Kama hahitaji Mpanzu kucheza Simba aondoke, anaikosti Simba. Simba inategemea wachezaji wajitoe uwanjani, wanavunja nguvu wenzake. Huyu kocha Pantev na yeye kama sio kocha, tumtafute kocha. Huwezi kutuanzishia namba 9 wote benchi. Iko kitu mimi siwezi kukubali hata siku moja. Kwenye kweli tuongee. Tumeumia mashabiki wa Simba leo, hamna mashabiki wa Simba leo furahi.
Sana sana.
Tumeumia. Kundi letu sisi tulisema ni jepesi kuliko la Yanga. Leo hii kundi letu ndio limekuwa gumu kuliko wa Yanga, ndio kwao jepesi. Tulikubaliana kwamba kundi letu si jepesi. Wenzetu jana wameshinda, sisi tumefungwa. Kundi gani gumu? Lipi jepesi? La kwetu sisi kundi letu sisi ni gumu kuliko la Yanga na tuna kazi kubwa. Hapa wana Simba tushikamane, hapa wana Simba hapa hapa viongozi wa Simba hapa hapa. Waangalie kunapovuja azibe. Hapa hapa mapema, hapa hapa. Asubuhi mapema hii. Hapa hapa kunapovuja kufungwa. Tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Tukienda na mpira wetu tuingie kokote. Hapa hapa mapema kuzibwe.
Hata ligi tunafungwa. Mandala, timu zote zimefungwa za Tanzania kasoro Yanga Africans. Unazungumzia Yanga, Yanga ametetea nchi.
Mimi siwezi kuiongelea Yanga. Mimi siwezi kuiongelea Yanga.
Lakini ametetea nchi.
Kutetea nchi wapi? Wameloga. Wamemloga refa kule paka wamemloga refa, refa anakwanga kwenye vilaya goli anasema sio goli. Mimi siwezi kuongelea Yanga. Yanga yenyewe amecheza mpira mbovu. Yanga yenyewe jana ametoa sare. Kilichowasaidia wamejua kudili na marefa basi. Ndio kitu cha kuwapongeza.
Simba imeshindwa kudili na marefu.
Mimi sitaki kuongea kama tumeshindwa kudili na marefa. Refa akupe nini? Ufungi goli. Refa afanye kazi gani?
Unaweza unasema refa hajakubeba, umefunga goli hata offside, umeona goli offside limeingia. Washambuliaji hapo nje, unamlaumu refa nini hapo? Hapo tukubali tu ukweli, timu yetu imecheza chini ya kiwango. Tukubali ukweli basi kwamba wachezaji wajirekebishe kwenye.
Sasa ukisema Mpanzu mumwache, mkimwacha sasa ataenda Yanga.
Hatumuachi Mpanzu. Sisi tunachotaka sisi ajitathmini, kama aweze aondoke. Simba ni timu ya kutaka matokeo, sio timu aende.
Si ndo akiondoka sasa ataenda Yanga.
Sisi hatuangalii mtu, sisi tunaangalia Borishe. Morris Ibrahim umeona yule? Leo kila mwana Simba akubali Morris Ibrahim aanze benchi. Hakuna mwana Simba Morris Ibrahim tumwache aondoke. Hakuna.
Hatutaki
Yeye nani? Kaondoka Chama. Hatutaki manager, tunataka kocha. Hatutaki manager, tunataka kocha. Hakuna kocha vile striker wote waanze benchi. No.
Lakini si ulimpokea meneja ukafurahi.
Kunapovuja hapa hapa tuzibe. Asubuhi hii asubuhi hapa hapa tuzibe. Tukicheka tutakuja kukumbuka. Si tupo.
Tatu hazijafanya kazi.
Ah, hamna cha tatu hapa baba. Tatu umefungwa. Ah, umefungwa tatu unasemaje? Hizo tatu zinasaidia nini?
Prison break, si mlizifungua tatu
Sawa, tatu zipo kweli, mifumo ipo. Ushafungwa kuna tatu hapo. Hayo tatu itatokea hapo.
au tatu network ilikuwa kitu gani?
Hayo imefanya kazi gani? Tatu imefanya nini? Sikiliza, sifa ya Simba. Wangu pani sifa ya sifa. Wangu pani sifa ya Simba. Simba tafsiri yake sahihi ni kusema ukweli. Kunapokosea lazima uongee nini utibu. Umeelewa? Ukificha ugonjwa unakuja kuadhibu mwenyewe. Huu ni ukweli kwamba viongozi wa Simba watafutie kocha ambaye anajua mifumo ya mpira, sio kutaka masteka wote benchi. Wote tunakuja kudefense hapa kwa Mkapa.
Sio meneja.
Hawataki meneja, tunataka kocha sisi.
Meneja mumtaka.
Ah, hata cha tatu.
Chalinze. Magari yenyewe ya shida, afu nakuja hapa kocha anaacha wachezaji nje.
Vitu vitatu ambavyo vimepelekea kupoteza mchezo wa leo kwa namna ambavyo umetazama.
Cha kwanza, huwezi kuanza na washambuliaji wote ukawaacha nje. Yaani unaingia na viungo wote. Pili, unakuja kuanza kufanya sabu, viungo wote unawatoa nje. Unabaki timu iko wazi, washambuliaji wanakuwa na morali. Unaingiza washambuliaji, mchezaji wa kuwapigia pasi Morris umeshamtoa. Tunacheza nini shehe? Kwanza huyu hapa Swiss wametutangazia kwamba ni nani? Ni meneja, watuletee kocha. Meneja afanye kazi yake au meneja si watuletee kocha bana. Chalinze mbali shehe.
Kwa hiyo mnataka kocha mpya.
Kocha tena mapema wawai. Yaani hata asubuhi watuletee kocha bana.
Lakini Petro hii ni timu kubwa, ni timu ngumu.
Sawa, au Petro sio wazuri shehe. Yaani ni wazuri lakini sio kwa kiwango kile walichocheza. Simba ingekuwa inagusa kabisa ile. Na Mpanzu kama wanavyosema, Mpanzu mwenyewe miausho sana sasa hivi. Mpanzu anacheza nini? Mpanzu anafika yeye na goli anaacha mpira.
Nimetoka Ruangwa kwa Majaliwa kutoka mpira rafiki yangu, mpira ndio kwa hivi rafiki yangu.
Ukala na koti la suti mapema kutoka Ruangwa mpaka hapa.
Ruangwa mapema kutoka Michenga kwa nimekuja hapa kutoka mpira kocha anazingua.
Tuondoke bana Chalinze mbali.
Kocha tumtaki, tunataka kocha wa maana. Kama meneja sasa tumtaji.
Lakini si ndio mechi ya kwanza?
So hiyo sio kocha. Atutaki kocha anatakiwa.
Kiwango cha Elie Mpanzu Kibisawala unamzungumziaje?
Yule hamna kitu. Yule hamna kitu. Tu tufikirie kabisa.
Hamna kitu yule, simlimshinanisha mpaka na wakina Pacome hizo anakuja.
Yaani Mpanzu kiufupi sasa hivi hamna kitu kwa sababu Mpanzu baada ya kusikia anatakiwa na Yanga, sasa hivi kiwango chake fanyaje kimeshuka. Wewe.
Bwana vipi mtaalamu?
Salama.
Mbona kinyonge sana bwana? Pole kwa kupoteza mchezo. Tathmini yako katika mchezo wa leo
Nafikiri wote tumeona mchezo. Nafikiri wote tumeona mchezo. Mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, lakini mimi shida yangu ni moja tu.
ipi hiyo?
Hatuwezi kuanza na viungo tukaacha mastreka nje. Hichi ni kitu ambacho hatuwezi kukubali kabisa. Tumepoteza mchezo. Hii ni ligi ya mabingwa. Hii sio ligi ya NBC. Hii sio ligi ya kujaribu. Tupo hapa kwa sababu ya kutaka mafanikio. Tunataka kwenda mbele. Hatuwezi kukaa tukasema tunajaribu jaribu timu.
Lakini katika kipindi cha kwanza wanachosema wameanza viungo wengi au wanajaribu wameweza kutengeneza nafasi nyingi. Katika kipindi cha kwanza Simba ndio imetengeneza nafasi nyingi za wazi.
Sawa, Simba tumetengeneza nafasi nyingi sana za wazi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili hatukuweza kutengeneza hizo nafasi pia. Mimi ninachoweza kusema ni kitu hiki kimoja, tunahitaji kuwa na mabadiliko makubwa sana, na haya
Mabadiliko kama yapi?
tunahitaji kocha wetu atuwekee timu ambayo itakuwa timu ya ushindani,
Ndio.
timu ya ushindani ambayo hata akija mpinzani, aje mpinzani ambaye ataogopa hii ni Simba. Sio kwamba leo tulivyocheza, tumecheza mpira ambao mpira wa manyanyaso,
Mpira wa manyanyaso ndio upoje huo bosi?
Mpira huu leo tumenyanyasika sana. Tumenyanyasika sana.
Haujakuridhisha?
Mpira haujaridhisha. Kocha na timu yetu yote ya Simba tujitafakari. Mpira huu
Mchezaji gani ambaye hajakufurahisha?
mimi siwezi kusema mchezaji yeye hajanifurahisha, lakini timu nzima haijafanya vizuri.